Hi guys, good morning. Natumai mko poa, mmeamka salama na Mungu amewalinda. Mko namna gani siku ya leo? Mimi niko salama, ninashukuru Mungu kwa kila jambo. So ni asubuhi njema yenye baraka, asubuhi yenye Mungu ametupatia kibali kuona siku ya leo. So nataka tu niwaambie katika maisha yetu sisi kama wanadamu, sisi wanadamu, si kama wanadamu, sisi wanadamu tumtangulishe Mungu kwa kila jambo na tujikubali kwa kila jambo. Unajua siku moja hii itafeli, siku moja hii itafaulu, lakini kwa hayo yote ujue Mungu ni Mungu na mimi ni mimi, na najua Mungu anaweza amsha yoyote ambayo imeanguka akaiamsha tena na akainawirisha. So ukisoma katika kitabu cha Zaburi 118:24 inasema aje? Ni hii ndio siku ambayo Mungu ameitenda, ameifanya. Yaani ni siku yenye Mungu amefanya baraka, ameitenga baraka yako, ametenga yani baraka zako, milango zako za baraka, amani yako na chochote kizuri kile. So kila siku unapoamka jitie moyo, ujiambia kwamba Mungu, najua kwamba jana nilifeli, lakini leo hii siku ya leo hii Mungu najua unaenda kutenda kitu, najua Mungu unaenda kunipigania, unaenda kunipea nguvu tena, kwa maana umenipatia uwezo wa kuamka asubuhi ya leo. Ninajua Mungu bado uko na mipango mizuri ya kufanya namna gani ya kufufua yaliyo ambayo ilinishinda jana, ile niliona kwamba sitaweza. Najua leo Mungu, kwa sababu umenipatia uhai, najua Mungu utatenda. So asubuhi ya leo kuna siku, it was last month, gasi yetu iliharibika. Wacha niwaonyeshe. Tunakuanga na stove hapa, tunakuanga na stove smart ile ya touch. So hey, hiyo stove juu inakuanga touch, inakuanga touch. Siku moja ikaharibika, so tukaitengeneza hiyo stove. Tukaona siku ingine tena, wacha tufanye namna gani? Imeharibika but wacha tuite mtu wa kurepair. Sisi tukaita mtu wa kurepair. Huyo mtu akakuja akachukua pesa, akakuja akachukua na stove. Unaona, hatukujua hiyo siku tumekoniwa pesa na tumekoniwa nini? Tumekoniwa stove. So by the way, Mungu tu ni mwaminifu kwa sababu nilikuwa peke yangu hapa kwa hii nyumba na unajua nakuanga kwa mkubwa wangu. So hapa hiyo stove ilienda mpaka wa leo na ni stove ya pesa mingi. Sasa mimi kama Mluhya sijakula chakula, si chakula ugali, si chakula. Yani unajua sasa ugali naye tunaitanga. So tukue prepared. Unaona, tukue prepared kwa kila jambo kwa sababu anything inaweza ika happen. So nimejifunza kitu kwa hii stove, sababu ingekuwa hiyo stove inafanya saa hii tungekuwa